Haleluya, asante Yesu. Sasa leo nataka niongee, naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Maana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu, tuheshimiane kabisa. Nawaomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho. Narudia.
Maana kuna vitu niliongea na mama na dada pia akaniambia, mdogo wako pia akaniambia, nikasema ni vizuri tuongee. Akaniambia hivi, wewe unataka kuniambia nini?
Oh my God. Nakuelewa. Yeah.
Mama yangu mwenyewe hawezi kuniambia kitu. Mama yangu mwenyewe, wazazi wangu mwenyewe wamenishindwa. Wewe utaniambia nini wewe? Maanake hivi ninavyokuambia ndio alivyokuwa ananifokea kwenye simu.
Hapo ni kwenye simu. Yeah.
Ananifokea.
Yeah.
Akanifokea na akaniambia, wewe unaendelea kunifuatilia, wewe endelea tu kunifuatilia fuatilia. Sio kama unaelewa.
Na huyu ni Mungu alikutumia wewe kama chombo kuona alichokibeba. Then tunaongelea miaka mingi iliyopita.
Waliokuwepo pale kanisani ndio wanaelewa ninachokisema, maana wewe ukuwepo, ila ilikuwa ni kanisani.
Yeah. Sikuwepo. Sawa.
Wewe endelea tu kunifuatilia fuatilia, wewe utanijua mimi ni nani, nitakupoteza wewe. Hey, unijui wewe.
Alikuwa anaongea labda kwa hasira.
Mimi sijui alikuwa amekasirika, sielewi. Lakini kwa kifupi nilipata kichambo kilichotakata.
Alafu wote
Sijafikisha ujumbe, nikamwambia basi sawa. Samahani. Usinifuatilie kabisa, wewe achana na maisha yangu kabisa. Wazazi wangu wenyewe wamenishindwa, wewe utaniweza? Na kuuliza wewe utaniweza? Akanifokea kabisa. Mimi sitaki kuyaongea haya. Nimeongea kwa sababu umeniuliza.
Nimekuuliza. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kuna kitu Christina alikuwa ni kama alikuwa hakijui.
Sasa ndio ulivyokwenda kwenye stage sasa kurudi.
Sasa mimi nimeshakomeshwa huku.
Yes. Ushachambwa.
Nishatishiwa na maisha.
Sawa.
Wewe pale madhabahuni unaniletea tena zile nani? We.
Kwa sababu Christina hivi alisimama, alikuwa anajaribu kuconnect, kutengeneza. Maana Christina ni kama alisimama akawa anatengeneza kwamba tuwe wamoja, sio nini nini. Yes. Yes.
Mimi kiukweli nisingeweza kuongea jambo lolote pale kwa sababu tayari nishachimbwa biti huku kwamba wewe endelea kunifuatilia nitakupoteza. Manake kuna vitu mtu anaweza kaongea ukasema hivi ni huyu kweli au ni lakini ni kama yani alinitishia maisha kwamba nikiendelea kumfuatilia atanipoteza.
Mnafahamu ofisi yangu ilipo. Ukitoka ofisini kwangu unaingia chumba cha media. Chumba cha media wanalala watu pale ndani. Ninaambiwa kwamba mimi natembea na wasichana kwenye chumba cha ofisi.
Sasa kile kale ka ofisi kangu, nyie ambao mmekuja kanisani nikawafanyia huduma mnafahamu kale ka ofisi kalivyo. Utapiga show kwenye kale ka ofisi mtu asisikie upande wa pili. Ukipita tu hivi pale unasikia, hata kama nikikohoa unasikia. Utapiga show kweli ndani ya kale ka ofisi? Mimi nina ndoa. Mimi nina ndoa ya kwanza, nilifunga ndoa na Angel Benard. Sasa unawaza, hebu Watanzania mfike mahali muwe na ubongo. Come to a place muwe na ubongo wa kufikiria. Angel Benard ni star. Star mkubwa kabisa. Tena Mungu amembariki dada, anaenda vizuri kabisa. Utafunga ndoa na Angel Benard kusiwe na hata picha hata moja. Hata picha moja kweli isionekane. Kikao cha wazee cha mahari kisiwepo kweli. Utafunga ndoa bila hata send off. Msanii mkubwa kama yule afunge ndoa ipite kimya kimya. Eti naambiwa mimi nilishawahi kuoa, sasa huyu mke sasa hivi ni mke wa pili. Mimi nimewahi kufunga ndoa wapi? Nilifunga na mamako. Jina langu nimejenga kwa hela nyingi sana. Mpaka leo nina madeni sehemu nyingine ambazo ninadaiwa madeni makubwa kwa ajili ya vipindi vya TV. Niwaulize nyinyi watu. Niwaulize ninyi watu. Mimi naweza nikashindana na mtu niliyemuoa? Mtu niliyeenda nyumbani kwao nikamlipia mahari, nikamleta kwangu, nikambadilisha jina, nikampa jina langu, nikampa mimba, akaenda leba, akafyatua mtoto wa kwanza, akafyatua mtoto wa pili, akafyatua mtoto wa tatu. Nishindane naye kweli? Mbona mnakuwa hamna akili? Tena baada ya hii post nitashare video moja ambayo Pastor Rose anasema kabisa, mimi nimemlea, nimemjenga, I've built her, I've helped her. Na anawaambiaga hata kwenye mkutano, mimi nimemtoa mapepo chumbani. I'm the father to her. I'm not, mimi sio tu mume. Mimi ni baba ambaye Mungu alinipa, lea huyu mtu. Sasa nawezaje kushindana na Rose kweli? Mnakaa mnaongea ujinga mpaka nawashangaa. Mimi nishindane na mke wangu? Afu nyinyi, mimi ni Mkuria. Hili ni kabila la viongozi, kabila la wanajeshi. Hatutikiswaji sisi na mtu.